Hapa ni makao makuu ya klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans. Kuna mashabiki wengi sana wa klabu ya soka ya Yanga, lakini pia bila shaka kwa kuwa ni tukio kubwa na makubwa ambayo wameyafanya Yanga, basi hata mashabiki wa michezo wengineo pengine wanaweza kuwepo. Matukio mengi sana yametokea, lakini pembeni yangu niko na dada mrembo, shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, Yanga. Mambo?
Poa.
Wewe umepoa siku yako hiyo.
Ah, sijapoa, wewe ndio umepoa, umepoa.
Umependeza.
Asante.
Sawa, niambie kilichokufanya kikubwa zaidi kuja leo. Yanga wamefanya paredi juzi tu.
Very hii ni ukisema katika vitu ambavyo ni potential, this is a potential parade. You know Diamond ameperform zaidi ya masaa mawili. Unajua kila lisaa la Diamond kuperform it consumes a lot of money, lakini yeye amekuja kwa upendo. I don't think kama anakuwa paid. Huu ni zaidi ya upendo alioufanya. Kwa hiyo mimi, why me as a support of Young Africans shouldn't I come and see what he was doing? Kwa kweli nimependa na nishawahi kusema hivi, watu hao wachache wako kwenye kabila moja la Kihaya. Huenda mama kati ya wazazi wake na hofia kuchepuka, maana Kigoma ipo karibu na Bukoba.
Sawa sawa. Hebu kwanza kabla tujaenda mbali zaidi, kwanza tujitambulishe kwa mashabiki wako, mashabiki wa Yanga na wanaotizama kwa sasa hivi.
Mimi naitwa Rina Yanga, wengi wananijua kwa Rina Yanga, obvious like that, ndio jina langu.
Sawa, tulianza kwa intro hiyo. Huyu ni shabiki kindaki ndaki wa Dar es Salaam Young Africans. Nafikiri tayari mshamuona kwenye mitandao ya kijamii. Tuanzie hapa kwanza kwa kocha Nabi. Tunasikia anaondoka.
Hamna bwana, huo sikia mimi ni sikia.
Wewe kama akiondoka, taarifa ziko sawa zaidi. Kama akiondoka, wewe kama shabiki utaipokeaje?
Mimi kama shabiki I think watakuwa wamesha, management yetu ni nzuri, kama ikitokea akaondoka, our management it is very settled. Ukiangalia kuanzia uongozi, sio uongozi unaokurupuka. I think mpaka wanamruhusu aondoke, watakuwa wanamuona watakuwa shamtune au wanamjua the coach who is suitable kwa ajili ya kutufanyaje, kutuletea matokeo. Kwa hiyo it will be maamuzi ya viongozi, I cannot interfere them kwa sababu mimi am a shabiki and a supporter hivyo yani.
Sawa, umemtaja Diamond Platnumz, lakini tumemwona kwenye stage pale amevaa jezi ya Yanga kwenye jukwaa. Kitendo kile wewe, yaani ulikuwa unajisikiaje?
Mimi if this country could be of freedom, I could just move my t-shirt and throw it there.
Unazungumziaje kile kitendo?
But sasa huku ndani mimi nikivua watasema huyu amefanya na kitu gani cha ajabu. Kwa hiyo nikashindwa, but if it could be possible, I could just move my jersey and throw it there and just yani nimefurahi.
Umefurahi sana.
Kwa sababu ukiangalia Diamond is a part of icon in the world, anajulikana, I can say half of the world unamjua. Kwa hiyo ni jambo la upendo, amefanya upendo ule kama nilivyokuambia before. Kwa hiyo I was very interested to get among the members of Young Africans, a new member of Young Africans who is Diamond Platnumz. I thank him to be a part of our family.
Sawa, tumeona vibe la wachezaji pale akina Mwamnyeto walikuwa jukwaani pale, Dickson Job na wengineo walikuwa na furaha zaidi. Una cha kuwadai wachezaji wa Yanga mpaka sasa hivi, kwa sababu kuna kila sababu ya watu wengi kujaa siku ya leo. Wewe kama shabiki unafikiri wapi hawajafanya au hujapapenda zaidi na ulitarajia wakufanyie wewe kama shabiki?
Hivi mimi nikiwadai wachezaji nitakuwa nachanganyikiwa kweli au nitakuwa naokota makopo sasa kama kwa sababu wameshafanya kila kitu.
Kufanyia kila kitu.
Yani I think that mpaka kuna msanii fulani alikuwa anasema hivi serikali hii rangi ya Yanga ndio imeichanganya serikali, maana walitoka Ikulu hawajakaa vizuri. Bado kuna trip moja ya tourism ya kwenda Ngorongoro kule, akasema hii rangi walioichagua Yanga imewachanganya. But no, it's just good results when you show your efforts and someone will push you. So Yanga wameonyesha efforts zao, ndio maana hata serikali wanakuwa na spirit ya kuwa support. That's why ndio maana wanaona watu wanaonea wivu kwamba tunapata vitu vingi, lakini ni efforts, ni nguvu ambazo tumewekeza tangia mwanzo, so far like that, yeah.
Sawa, kwa niaba ya mashabiki wengine ambao wako nyumbani hawakuja huku. Timu ilianzia saa 4, ratiba ilikuwa hivyo. Sawa, wewe kama shabiki sasa, wakati unasikia parade ya leo baada ya timu kuweza kukupa ubingwa wa Azam Sports Federation Cup, ratiba yako ilikuwaje mpaka sasa hivi uko na sisi hapa?
Mimi ratiba yangu, jana nilikuwa Tanga, I was in Tanga there.
Ulikuwa kwenye finali?
Nilikuwa kwenye finali, but nikasema hili jambo la muhimu sana. Why should I miss? Nikafanya vyovyote, nilifika hapa saa 8 usiku jana hiyo. Nilipofika then ndo nikalala masaa machache, then ndo nikaamua ni sasa mpaka wapi Jangwani, because I love my team. Events kama hizi zikiwepo ni part of hamasa, kwa tunawashawishi hata watu wengine waje kuwekeza. Wakisikia mtu anatajwa GSM na mdhamini mwingine mkubwa.
Tuendelee. Tulikuwa tunazungumzia yale maandalizi yako sasa, wakati ambapo timu tayari ishachukua ubingwa na mpaka leo kuja, ratiba yako ilikuwaje kama shabiki?
Mimi ratiba yangu ilikuwa ngumu. I had to come from Tanga, nikafika saa 8 usiku, lakini nikasema yes, I must be here. And also sikutoka, sikwenda, sikusafiri Tanga bure. Kule Tanga nimefanya vitu viwili. Nimefanya tourism na still nimepata matokeo. Nimefanya tourism, nimepikiwa chakula cha Kidigo, mimi nitakisema sana hiki.
Bwana
Nimeenda chimbo moja, oya we, kama una mwanaume ukampeleka kule, anakuacha siku hiyo hiyo, anamtongoza dada wa pale.
hatari. Mambo ya Tanga hayo.
Mambo ya Tanga hayo. Kweli hivyo nikafurahi. Kwa hiyo ni part of tourism, ni part ya kupata ushindi tulioupata jana. Kwa hiyo vitu viwili vimenifurahisha.
Sawa, baadaye tukashuhudia tuzo sasa. Mayele amechukua tuzo zake na amechukua tuzo mbili za ufungaji bora zimetolewa kwa wachezaji wawili tofauti, Saido Ntibazonkiza na Mayele. Wewe ulitaka iwe vile au ulitaka Mayele apewe peke yake?
Ozo mimi
Ukiachana na kanuni, ukiachana na nini, tuongee kishabiki sasa.
kishabiki. It's fine. Unajua kuna muda mwingine ukweli waga unasemwa. I can say, lakini hiyo nanili inatofautiana. Hiyo nanili nini? Tuzo kuna MVP na huyu amepewa kiatu. Kwa hiyo Mayele was MVP, akapewa kiatu chake na tuzo. Na still huyu amepewa kiatu tu, but it is not MVP. Ndio maana hapo washatofautiana, hata kama wote wamepata lakini wameshatofauti.
Kuna mmoja yuko tofauti.
Kuna mmoja yuko tofauti. Kwa hiyo all in all mimi nakuwa interested na yeye, ngoja apate iwapoze kwa sababu hawana cha kutegemea. Ngoja hata kiatu hicho TFF iwafariji, wanaweza wakasusa wasishiriki msimu ujao.
Saido alishinda goli 6, ulijisikiaje wakati Saido kashinda goli 6 huko anashindana na Mayele?
Si za kupikiwa pikiwa, unajua ukiwa unapikiwa tofautisha Saido na Mayele. Mayele akiona pale timu inapokwama sana, anaenda kulazimika kufanya dribbling mwenyewe, kutafuta mipira mwenyewe, anafanya tackling mwenyewe. Kwa hiyo that's why yani alikuwa hapati magoli ya haraka sana. Anaenda kutafuta mipira kwenye kipindi ambacho timu iko mahali pabaya pa kupata matokeo. Lakini Saido ni pika nikupe paa, anaweka golini. Cha imeletwa na Chama. Uzuri wana mpishi mzuri pale Chama, akileta paa wanafunga. Kwa hiyo ndo maana kwa hiyo magoli yake mimi hata hayakunipa pressure.
Kuna mashabiki wenzako wanasema pia walinunua ile mechi.
Walinunua?
Simba.
Hawashindi wale, maana ndo zao. Kama juzi Azam amewaiga, sijui wameenda kwa mganga gani, kaingia kinyume nyume na yeye. Simba sijui wameenda kwa mganga huyo huyo wa Simba. Kwa hiyo vichwa vyao waga havieleweki. Nilisemaje jana? Nilifanya interview nikasema Sopu akifunga leo mniite mbwa. Mniite mbwa, nimekaa pale ulimwona hakufunga.
Na hajafurukuta.
Na hajafurukuta. Tumemwekea baka kudadeki cheza pa msiani ni wewe.
Shughuli kaipata. Sawa, tumalizie sasa washabiki wengine ambao wako hawaji kwenye matukio kama haya muhimu ya Yanga. Unawaambiaje ambao wanatazama wako nyumbani sasa hivi?
Ni washauri weni, unajua kuna vitu viwili. Mtu anaweza akawa jaja anatafuta riziki. Unajua riziki ni kila kitu. So kama una muda, kama mimi nilikuwa na muda, I have decided to come. Kama huna muda it's fine, tusikwambie njoo kwenye Yanga ni mpaka uje, kwa sababu unatafuta riziki. Tafuta riziki it's fine. Ukiwa na muda njoo, na ushawishi, yani wakiwa na muda wasikose kuja, kwa sababu wanakosa vitu vizuri. Kama mimi leo nimecheza singeli, yani ambayo haijawahi kutokea. Na kingine na washawishi, msimu unaisha, watu wajisajili kuwa wanachama, wapate kadi zao so that they can be, wanaweza wakapata nanili, kupata huduma kwa urahisi hata kwenye maduka ya GSM like that, wajisajili kwenye tawi langu la Gerezani Kariakoo, watoto
Tutakuja kutembea huko. Linaitwaje?
Gerezani Kariakoo lipo pale. Watu wanafanya biashara pale, lakini sisi tukaamua tuweke tawi. Walisema hatutofika mbali, lakini hapa ni wapi? Mwalimu wa Hamasa alisema mlisema hatutofika mbali, hapa ni wapi?
Pale
Mwalimu wa Hamasa ulisema siendi mbali.
imefika kapu shirikisho na amechukua nani leo.
Tumefika shiriki we na tumechukua ko.
Sawa, asante bwana, kaneni majukumu mengine. Sawa.